Chama wa kata pamoja na wajumbe wote wakiwemo na watetezi wa mama, Mheshimiwa diwani ambaye na mimi nasema ndio diwani wa Ihahi, pamoja na viongozi waliokuja nao wa chama na hawa viongozi wa Igurusi pamoja na Kongoro Mswiswi. Kwanza niwashukuru sana kwa kuja. Nasema ndugu zangu wa Itambo, kuja kwao hawa ni wengi zaidi walitaka kuja, wametupigia sana simu, lakini tukasema kwa sababu muda tutakuwa nao ni mchache, si mzuri sana kurundika msongamano wa watu. Niwashukuru wote mliokuja hapa, niwashukuru sana kwa sababu sina cha kuwalipa. Kuna sehemu Mungu tu ndiye atakayewalipa, lakini zaidi niwashukuru wajumbe, mmeniheshimisha, mmenipa kula zaidi mkoa mzima, hakuna aliyepata kula kama mimi, kwa maana halisi kwenye uchaguzi wa kumchagua diwani kwenye kura za maoni ya Chama cha Mapinduzi kiliweka mgawanyo mkoa mzima. Katibu wa mkoa amenipigia simu, amenipongeza kwamba mimi ndio nimeongoza kwenye kata yangu. Kwa hiyo niwashukuruni sana. Lakini niwashukuru wagombea wenzangu. Sisi wagombea tuko mapacha mpaka siku ya uchaguzi watakuwa wanashangaa. Tunakaa sehemu moja, tunakula pamoja na hakuna mtu mwenye hofu na mwenzie. Ndio Chama cha Mapinduzi kinataka hivyo. Lakini tulikuwa naye mmoja wa wale wawili walioshindwa, mmoja wapo tulikuwa naye na leo hajabahatika kuwepo. Anasema yeye anakiheshimu Chama cha Mapinduzi kwa sababu nafasi zilikuwa ni finyu, yeye atakuwepo bega kwa bega na sisi kwenye uchaguzi huo. Ndio Chama cha Mapinduzi kinapotaka. Lakini wewe ukija na ya kwako, kakae na ya kwako. Chama cha Mapinduzi ni kikubwa kuliko mtu. Niseme wana Itamboleo, mimi nitaendelea kuwalipa fadhila zenu. Nitaendelea kuwalipa fadhila zenu kwa kuwaletea maendeleo. Nitaendelea kuwalipa fadhila zenu kwa shughuli zozote, shughuli za furaha na hata huzuni, tutakuwa pamoja. Na waombeni tarehe 29, tumebahatika tumempata Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kiongozi mwadilifu, amelelewa vizuri na wazazi wake, ametuletea maendeleo tunayaona. Tunaombeni tarehe 29 nendeni mkatiki kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Leo hii tunategemea jina litarudi, lakini sina mashaka jina la Bahati Ndingo litarudi. Ndugu zangu, lazima tuelezane ukweli. Mimi ni kiongozi kama alivyozungumza hapa. Nikimzungumzia Bahati Ndingo, niseme tu ni kiongozi wa aina yake. Ana machungu makubwa sana na wilaya ya Mbarali. Nimekuwa naye Dodoma mara kwa mara. Wanasema unapomchagua kiongozi, usichague bora kiongozi. Anapoteza muda mwingi Bahati Ndingo, na ndio maana tulisema sisi tutaendelea kumpigania. Anapoteza muda mwingi, mmeona anavyoitetea Mbarali. Na waombeni tarehe 29 nendeni mkatiki kwa Bahati Ndingo. Naombeni tarehe 29 nendeni mkatiki na kwa mimi mwenyewe. Tukifanya hivyo tunakuwa tumekiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Sasa tunakwenda kwenye maendeleo, na niwahakikishie wanaitamboleo, niwaambie nina miaka hii miwili hakuna mtu atakayelalamika umeme, hakuna sehemu watakapolalamika chochote. Tunataka sisi ndani ya miaka 2 tutekeleze yote ambayo kadri Chama cha Mapinduzi kitakapotupa ilani. Miaka 2 sisi ilani yenu ile ndio tupa chama tulitekeleza sisi ndani ya miaka 3. Ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo tulibakiza, lakini nikuhakikishie mwenyekiti, hii ilani inayotuletea sasa pamoja na katibu na mwenezi, ndani ya miaka 2 sisi tutatekeleza hapa, ili tukija hapa tutazungumza mambo mengine. Lakini niwahakikishie baada ya chaguzi huu kwisha, tutawaandaa sherehe kubwa sana wana Chama cha Mapinduzi. Sherehe kubwa, tutaleta bendi hapa kutoka maeneo mbalimbali, tutakuja kujenga jukwaa kadri chama kitakapotuelekeza tukafanyie wapi, lakini na sisi tutawakaribisha wote marafiki zetu waliokuja leo hii.